Katika kijiji cha Fioni hapa Msambweni, kaunti ya Kwale, tunakutana na mzee huyu. Amefanya msichana wa rika la kitukuu chake kuwa mke. Alimlea banati huyu tangu akiwa umri wa miaka 9, akiahidi kuwa atafadhili masomo yake, na baadaye akamgeuza kuwa mke kwa madai kuwa wazazi wake walishindwa kulipa pesa alizotumia kumsomesha mtoto huyu.
Akakaa huku, akakaa huku, akamsomesha nasari mpaka klasi cha kwanza, hata klasi cha pili, hata cha tatu.
Huyo mzee ndio ambaye alimleta huyo mtoto shule, na alivyomleta alijitambulisha kwangu kama ni babu yake.
Huyu msichana ni kweli tumejamiana baada ya kuwa mwenzangu nimemuona sasa naye amefika.
Kulingana na mzee huyu, mila na desturi zinaunga mkono matendo yake.
Kikwetu sisi, mimi siwezi kukuficha. Naona bwana, ilikuwa unaweza kumchunuku mtoto wa kike na waweza kumlea ukafanya nini. Sema tu wakati huu ni wakati wa hii sijui nini, lakini ulikuwa unaoa.
Kwa umbali utamwona msichana huyu amezongwa na mawazo kana kwamba ulimwengu mzima umemkalia mabegani.
Yule mzee ndo alikuja kwetu, ndo mama akasema kama niishi huku. Alisema kama nataka wao nikasomeshe, ndo mama akasema tuje huku.
Kiu ya kutaka kujiendeleza masomo kilimponza.
Yeye alisema anatusomesha, afu yeye akakaa akitembea huko kote anasema kama yule bibi yangu. Nilivyofikisha miaka 11 ndo alikuwa yuanza kunifanya bibi.
Katika shule ya msingi ya Fioni alikokuwa akisoma msichana huyu, wanafunzi wenza wamejipata katika ndoa za mapema.
Mwaka huu tuna wasichana wanne ambao kufikia wiki ya pili ya kufungua shule walikuwa hawajaripoti shuleni.
Hatujafanya kazi ya kuhamasisha wasichana juu ya